Niaje wasee mazee, welcome back. Leo tuko na best yangu hapa, legend Mdagala. Mdagala ni aje? Wilson Anekeya, fullback, Kyle Walker. Mdagala, lakini hiyo jina ya Kyle Walker manze sijui hata ulitoa wapi ama ulijipea. Ni ya kujipea ama wasee walianza kukuita hivyo?
Ah, ni watu tu
Waliona ka talent.
waliona kazi ilikuwa inapigwa.
Huyu jamaa nilimeet manze nikiwa young, I think nilikuwa 18 ama 19. Nilienda Thika, my first season, kapatana na kina Mdagala. Mimi nilikuwa trials. Mdagala hakuwa ananipenda juu akinipea ball simrudishi, mimi naenda kudribble na lose ball nini.
Na ufuati.
Na sifuati ball naye sikuwa nafuata. But manze uliniteach a lot. Juu ni mzee nasemaga kwa life yangu ni wawili kwa ball hawataki noma. Omino D, Kapi Deno na Mdagala.
na mimi
Wakikupasia ball wanataka urudishe waiweke, hawataki tuende mbele, kwenda mbele ni shughuli ingine. Wanataka tu tuweke tu ball hapa tucheze tukue safe. So Mdagis maze, karibu.
Asante.
Najua we ni msemo interesting maze na uko na mastori. So leo nataka tuido different kiasi.
Hey.
Nataka tuingie kwa mix. So umecheza playoff maze na KRA. KRA na Thika. Game 1 ilikuwaje? Hiyo experience ilikuwaje?
Tulipiga game. Na hiyo game ilikuwa na pressure mbaya.
Nakumbuka.
Juu ilikuwa tukishinda tumebaki. Tukipigwa jamaa tumeteremka. Kitu ya kwanza kufanyika Thika.
Hiyo ndo the only time walisema kila msee kwa kikosi, all 28 players or something waende camp.
Wote.
Walibeba kila mtu.
Wote.
Mi nilibuya, nilikuwa nimeenda Zambia holiday. Juu sikuwa nimecheza the whole season, so mi nikaishia nikazima simu. But back to you, Anekeya. So mlikuwa wote camp?
Tulikuwa wote.
Hebu tueleze hiyo kitu iko aje?
So hakuna mtu alikuwa sure na kuanza game.
Nobody. Hata wale wamecheza game 30 nini?
Hakuna. Sasa ni wewe ukule chakula yako, ukishiba, kama uwezi taambia coach yenyewe haiwezi.
Uliambia coach ya pressure huwezi cheza. Kuna wase walikuwa na buya?
Na hiyo pressure? Kuna watu walikuwa wameogopa.
Kama nani?
Vijana wadogo. So ulikuwa pale?
Hawezi cheza.
Kama papa.
Mimi nilikuwa nimeenda holiday.
Ulikuwa pale. Uliwaona kina Badi, kina Tsuma, kina Tsuma walikuwa Oruchum saa hiyo kidogo.
Walisema hawezi cheza. Yujo.
Yujo alikuwa amemachua.
Ako ready kucheza hiyo game.
Alikuwa ready. Na yeye ndiye alitubeba.
Suma alisema hawezi cheza hiyo game.
Alisema kidogo na hii pressure.
Alisema live camp hawezi cheza hiyo game.
Alisema ah, ah. Juu ilikuwa ni noma. Mafans pia walikuwa wamejaa.
Camp.
Hapo hapo study.
Hapo grao sasa.
Study sasa.
Alafu timu tunacheza nayo ni timu imekuwa kwa hizo manini, ma situation mara mingi.
Wanajua kucheza. Kenyatta pale kwa bench.
Ushuru. We, ilikuwa noma.
So nani alistep up?
Lakini tuliwapiga tu 1-0. I think Shami ndiye alitufungia bao.
Mapuding. Tulikuwa tunamuita hivyo.
Alitupigia bao first half na ikaisha hivyo.
Hivyo ndio hiyo game ikaisha.
1-0.
Second leg
Wakatupeleka pale kwao pale Narok.
Ulifeelaje?
Hiyo game sasa kocha akasema tulikuwa na Nash.
Muyoti.
Muyoti.
Nash alikuwa mesare.
Tulikuwa na Muyoti. Kocha akasema hii game ni ya kudefend. Kidogo pia tena lineup ikachange.
Ulibeba wase 30 tena pia?
Tulienda wote. Tulienda wote. Lineup pale tukafika, lineup ikachange. Anekeya, wewe ni mtu wa kukanyaga juu, kupiga cross. Leo uko hapa kwa bench. Badi, ule kijana sasa ako police. Ilibidi aanze.
Na sasa alikuwa ameogopa game ya kwanza.
Sasa unajua ashaingia kwa mix. Ashaingia kwa mix. Pressure kidogo imerudi chini.
Ametulia.
Juu sasa pale sisi tulikuwa tunatafuta draw.
Hamtaki kufungwa.
Either draw ya 0-0, 1-1, tuko safe.
Draw tu.
Draw tu. Ama tuwakule.
Deno alikuwa anasema nini? Najua yeye ni mzee pia apendangi noma.
Na ile kichwa yake ile.
Na ile kichwa yake Omino D.
Sasa hiyo amenyoa kipara.
Kipara mbaya.
Amepaka mafuta.
Hataki mchezo.
We. Ulikuwa ukimake mistake. Noma. Lakini tunashukuru Mungu tulifika tukapiga ngoma ikaisha 0-0.
So vile mlisurvive hiyo nini, Thika kuna do aliwapea?
Hakuna.
Ha?
Hakuna hata kidogo.
Hakuna motivation nani?
Hakuna mobile
Nakumbuka hiyo game kuna watu walikuja, Moses Kuria sijui nini. Alikuwa akasema hii game, after hii game alikuja half time. Hii game mkibaki kwa ligi na wapatia 100,000. Sasa sijui kama ilitoka kama si tumeenda.
Ama ilitoka saa hiyo hiyo.
Ujui.
Sijui.
Na after game nini ilihappen? Hukumuona tena?
After game alikuja, si akasema turudi home, tufanye nini, tutafute kambuzi, tusherekee. So mimi sikurudi Thika. Mi nilitoka hapo nikienda Homeboys.
So wase, kuna context fulani lazima niwape before show ianze. Nilikuwa naongea na Mdagala. Mdagala alinishow before acheze playoff game, juu ilikuwa contract inaisha 31st December, si ndio?
December, eh.
So alikuwa na offers mbili. Moja ya kwanza AFC Leopards. Tuambie manze, AFC walikuwa nasema nini?
AFC walinitia kitita cha pesa.
Yeah. Before game.
Before game.
Before hiyo game ya pili Narok.
Wacha hata before game ya pili, before playoff ya kwanza.
So ikakuaje?
So ikakuwa Matano akakuja mpaka mtaa, kanitafuta, tukaenda naye mpaka pale Ofisi ya AFC pale.
Kwa ofisi. Pale Mombasa Road.
For the first time Matano tuliwork na AFC nini Sofa 209.
Sofa.
Lakini hiyo siku for the first time Matano alinunua fruits.
Abaingi.
Kapudding jo.
Alikubalia.
For the first time bana.
Unasikia anasema ni for the first time na amework naye for so long. Inamaanisha baingi.
Unajua Matano akubuy fruits.
Sijui ni kama alikuwa anajua kuna do.
Kuna kitu.
Tukatulia. Sa kidogo nikaona Dan Mule.
CEO that time.
Chairman.
Chairman yosa.
Oh, chairman that time.
Before Shikanda. Ameingia na bag. Shwa.
Bag. Unajua mko serious.
Kumbe ni ado.
Cash.
Kaingia, kapita hapa mahali watu wanakaa, kaingia kwa ofisi yake huko. Kidogo nikaona secretary pia. Shwa.
Ndani.
Unajua mimi niko tu hapo nje kwa
Wewe umezoea ile 20K ya Thika.
Nimezoea ile 20K ya Thika.
Wanatumaga text, guys, please come to the office, mchukue nusu kwanza, haijaitoka full, nusu kwanza. So nini ka happen?
Katulia, katulia, Matano akaniita. Anekea. Nikakaa vile tumekaa hivi. Mimi ndio huyu Matano, huyu secretary Mule.
Mule na sek. Ile meza yao inakuwaga refu kwa ile boardroom.
Refu. Tukaongea, tukaongea. Na Matano before hata Mule aniambie tunakupatia hii do kama signing fee. Tulikuwa tushaongea na Matano. Ukianza kuongea story ya pesa, anzia kwa so tano.
Isikuwe chini ya so tano.
Isikuwe chini ya so tano.
Matano alikuambia hivyo?
So mimi nikajua hapa kuna do. Mimi nikaanzia so saba.
Hey, wewe tena ukaongeza zako mbili za juu.
Nikajua hapa si kuna pesa. Acha nianze na so saba. Ai, Mule akasema was 700, hii haiko. Akashuka, alianzia chini. Yeye alianza na so mbili. Nikamwambia mimi sijatoka shule. Nikamwambia hiyo so mbili ekea kijana anatoka shule. Huyu ndiye atakuja juu ako na haja na do. Atakuja achukue, lakini mimi nimekuwa kwa industry kidogo.
Na unajua hii kitu ikinuka unarudi pale kwa 30K ile ya Thika.
Kama si Ilikuwa pale Thika walikuwa hawajanifukuza. Ni contract ilikuwa imeisha. Naona? Na ilikuwa ni negotiate pia. So nikamwambia kama si so sita haiwezi. Matano pia si akaingilia, akaambia Mule, huyu ni mtu tutatumia, umpatie kama ni so nne 450. Kafikiria, kafikiria, kafikiria. Kasema 350. Nikamwambia hata hiyo bado haiwezi. 350 haiwezi.
Lakini sasa hizo ushaanza kufurahia furahia kiasi.
Sasa si unajua anakuja kuja. Anakuja kuja. Akachoka. Yeye mwenyewe alichoka tu akasema acha nikupatie so nne. Kapiga hesabu, so nne.
Na unaona unadhani inatoka saa hiyo, saa hiyo yote.
So nne, cash. Nikamwambia sawa. Saa kidogo akaleta contract, nikasign. Akanipatia pesa.
So nne yote.
Nusu.
Cash sasa.
Cash.
Wakasema nini yenye imebaki?
Hii ingine tutakupatia contract ikianza kurun tarehe 1. Kasema ni sawa. Si niko na so mbili, hii so mbili naweza piga mambo yangu Kwa mfuko niingie wadhi nichukue
Kwa mfuko.
Ngoja.
mali.
Hizo mbili umepewa na hujasign anything.
Nilisign contract ya 3 years. Wakanipatia nusu. Lakini juu haikuwa official, si ndio? Haikuwa ati ni lazima iende kwa media.
Thika wangeleta noma. Juu contract bado ina run.
Ina run.
Ina run.
So walikuwa wanasema ikuwe chini ya maji, contract ikiisha ndio wafanye nini? So akanipatia so mbili. Kwa hesabu akaweka kwa bahasha.
Ukasign. Na ukaseti.
Hata si kuweka kwa mfuko, niliweka kwa bag tu hapo.
Wewe uliweka wapi? Kale kabakao kadogo. Alikuwa na bag ingine ndogo.
Nilikuwa najua nilikuwa nimetembea nayo.
Ukaeka ukaenda.
Tukatoka na matano. Tukaenda, tukafika tao. Matano akaniambia enda utumie hiyo pesa vizuri. Kama uko na wife, enda utumie vizuri.
Vizuri.
Make sure mamako mzazi pia
Ameikula, ameonja.
ameionja. Hiyo ndio utamu wa do.
Do.
Hii ingine ufanye vitu unajua itakusaidia.
Unataka.
Yaani nilifanya vile aliniambia. Fika kwa nyumba, nikapigia mamangu simu nikamwambia mama angalia M-Pesa message.
Kamdungia ka kitu.
Nikamwachia noma. Ni hii ingine nikajua.
Vile utafanya. So nini ka happen? Juu tukiwa pale nje manze, Mdagala akaniambia manze tena Shimanyula akapiga.
Nilifika kwa nyumba hivi saa 1 bado niko na hiyo furaha ya Ruabe kwa mfuko.
Ruabe.
Shimanyula tena. Anekeya, mambo poa, uko wapi? Niko Nairobi. Mnaingia tizi? Mbea, kesho. Lakini ukinipatia program naweza omba ruhusa. Aya, akaniambia omba ruhusa na kuwekea fare ukuje tuonane.
Alikupea pesa ngapi?
Akanitumia 5000 fare.
Ya kwenda catch kuongea naye sasa.
Kwenda Kakamega.
Wewe ukaduaje?
Mimi nikapigia Muyoti, juu Muyoti ndiye alikuwa na mimi, nikampigia nikamwambia coach, kuna shughuli nyingine imepatikana apart from hii yako hii ya AFC. Shimanyula ananipigia anasema niende nimuone. Akasema kama ni shughuli ya do na ni shughuli ya football, enda. Nikatoka asubuhi 6. Mama ananiuliza unaenda wapi? Nikamwambia niko tu muhumu. Niko tu muhumu.
Mbona umwambii?
Nilitoka nimevaa.
Sasa ako na do, mtu ako na do huwezi muuliza sana mtu wangu.
Sasa hiyo nimetoka nimevaa short yangu fupi kama hii na kavest. Hata sweta sitaki.
Na Mdagala alikuwa anapenda utu tu viatu tu Converse, alafu anafunga utu tu kamba kwa mguu.
Hivyo tu.
Ukatoka.
Kaingia hapo tao, nikachukua mati yangu. Kwanza nilichukua shuttle.
Sasa uko na kitu.
Saa 1. Saa 1. Saa 6. Na land pale Kakamega. Shimanyula uko wapi? Kama mahali fulani. Najua ule ananga ofisi. Kakamega Homeboyz ni timu hainanga ofisi.
Ofisi ni gari yake. Nasikia ni gari yake.
Ofisi ni gari kwa petrol station. Tukaingia akaniambia kama mahali fulani, nikaenda nikachukua nduthi. Kaenda kampata kwa gari. Oh, wewe ndiye Anekeya? Thika kukoaje? Kuko hivi na hivi. Akaniambia tumejaribu kufollow, tumeona contract yako inaisha 31st December. Na kocha amesema hana right back. So si tumeamua kuchukua.
Niambia Mbuya alikuwa anaenda Tusker.
Ule fullback alikuwa hapo, Ambunya alikuwa anakuja Tusker. Hasa pale kulikuwa na
Kanafasi.
Kanafasi.
Wanataka mzoefu.
Nikamwambia sasa unaniofa pesa ngapi? Akaniambia mwezi kwa mwezi nakupatia 40. Lakini hapa hakuna signing fee. Nikamwambia ai, signing fee Ni lazima.
lazima.
Juu familia yangu itatokaje Nairobi mpaka huku? Ama unataka watembee? Akasema tutajua vile tutafanya. So akaleta hapo dakika moja akaita TM, chali fulani wa kipara anaitwa Imbenzi. Mtu wangu sana. Mtu wangu sana ule mzee. Akakuja, kumbe ni mtu ananijua, Anekeya. Tukaanza kuongea tena kinyumbani. Tukakoroga, tukakoroga. Akatoa karatasi, akaniambia sign hapa, hii ni contract. Contract yake ikiisha Thika, utafanya nini?
Ukuje hapa.
Utakam. Nikasign. Advantage ni sikuacha ID Photocopy.
Documents. Lakini sasa umesign, ume double sign in theory.
Lakini sasa okay, nime double sign, lakini difference ni huku ni sign contract.
Contract huku FC.
FC.
Na huko ni pre-contract.
Huku ni pre-contract, ni vitu mbili tofauti.
Pre-contract.
Napata. So huku ni 3 years, Ni 3 years. Pre-contract nasema 3. Huku pia nasema 3.
3.
Lakini sasa huku tukaingia pale kwa gari, Shimanyula akachukua nini yake hapo bag, akatoa 40,000 akanipatia. Akasema hii fika nayo kwa nyumba, patia mama. Hii thao ni ya fare. Kizee. Kaingia hapo tena kwa ni saa 6.
Ukaingia kwa shuttle
Nimetoka Nairobi asubuhi. Nimefika saa 6, nimepiga shughuli 30 minutes.
Unarudi tena Nairobi.
Ameniitia ugali kuku hapo lakini
Noma.
Umeshiba. Do iko.
Pesa iko. Do iko.
Utajibaia huko mbele.
Do iko. Kwa ile so mbili niko tena na 40. Niko tena na Sasa niko na 240.
Technically uko na 240.
240, 241.
Nimepunguza.
Ako na thao ya fare.
Niko na thao ya fare.
241.
Niko na thao ya fare. Kapigia madhe. Mam, niko hapo Kakamega lakini sikuji mpaka home. Wewe angalia tu M-Pesa.
Tena.
Mimi narudi.
Tena rudi.
Mimi narudi. Kaingia kwa shuttle tu. Hiyo hiyo tu ilikuwa haijajaa tena. Kafika pale Londiani. Kaona mtu anauza kuku. Kasema lazima. Katoa kuku ngapi?
Mbili.
Pesa iko. Pesa iko. Thika hujanilipa miezi kama 2-3. Imekuwa tu ni promise. Oh, mambo itakuwa poa, mambo.
Story tu.
Sasa niko na kakitu. Acha nikule kuku.
Kabeba kuku zako mbili.
Mbili, polite. Kaeka hapo mbele pole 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 pole. Nikafika mtaa. Hapo town. Kazitoa kwa gari. Hata sikuenda kwa mat, nikachukua ka Uber.
Hey, Mdagala.
Mpaka mtaa. Mtu alikuwa anajua hii story ni Muyoti peke yake.
Na kuku zako mbili.
Noma ikakuja sasa ikatokea. Nimekuwa na furaha, noma ikakuja ikatokea. Ikatokea. Ikakuwa sasa ni kati ya hizi timu mbili.
Friend. AFC na Homeboys.
AFC na Homeboys.
Wow.
Ile grao ya kufungua ile grao ya Bukhungu.
Friendly.
Friendly.
Blanda mbaya.
Na umesign contract na wote.
Yeah, AFC pia AFC wanataka kuona wale wachezaji wao wamechukua. Hiyo time nikienda AFC tulikuwa na Kamura.
Kapi.
Nakumbuka tulisign na Kamura. Homeboys pia wanataka kuona ma new signing wao.
Situma nani?
Situma, Wanga, Anekeya,
Wewe. Soft ule ulikuwa na Soft pia.
Softy, Rono marehemu, Wafula. Ikakuwa ni noma. Nimeingia tizi hapo Thika the following day. Nimeingia tizi hapo. Before tizi niliongea na coach. Nikamwambia coach, kuko hivi na hivi. Lakini hii noma ni wewe ndio utanitoa kwa hii no.
Muyoti sasa. Sasa ukamrushia noma.
Noma ikiingia tu ni wewe nakufa na yeye. Akasema sikuwa na pressure. So ikakuwa tunacheza Wednesday play second leg Narok. Na hawa friendly wanapiga on Sunday. Na FC walikuwa wanatoka Nairobi Thursday. Hiyo Thursday wakitoka, Mule akanipigia. Akaniambia si tuna travel tunaenda Western, tuko na friendly kufungua ile grao ya Bukhungu juu hiyo ndio tutakuwa tunatumia.
Home games.
Kuna CAF walikuwa wanapiga na timu fulani ilikuwa imetoka sijui.
So alikuwa anataka kupeleka game huko.
So akaniambia train leo, kesho weekend uone program vile itakuwa, tutakutumia fare utufuate, kuja ucheze hiyo game, alafu utoke Monday ukuje utrain ucheze Thika Wednesday, alafu tungoje contract yako iishe ukuje officially. Sema mkuu, nimesikia.
Tuma fare.
Hata sikumwambia tuma fare, ni kitu nilikuwa najua watatuma. Mimi nikaenda tizi yangu, nikarudi, nikatulia. Friday nikaenda. Friday usiku niliona tu M-Pesa 10,000. Akafuatishana simu. Anekeya, kuna do nimekutumia ukuje kesho. Ufike jioni utrain na timu kidogo, Tumekuplania game ya Sunday.
Game, unapiga game.
Kamwambia sawa, lakini acha kwanza nijue program kwaje.
Alikwambia utaanza hiyo game?
Haya, walikuwa wanajua anaanza.
Si wanataka kuona new signing zao.
Ewa, hiyo ilikuwa game ya Man U signing. Kamwambia ndakwambia, lakini asante kwa fare. Akasema sawa, usituangushe. Saturday nikarauka. Kampigia, ilikuwa tunaenda tizi hiyo Saturday, alafu tuna rest Sunday. Kamwambia tunaingia tizi, lakini tunafanya nini? Tuna rest kesho. So naweza toka jioni nifikie asubuhi, hata kama ni kucheza first half sawa, hata kama second half sawa, bora umeniona.
Sawa. Bora umeniona.
Bora umeniona. Kutoka tizi nimeona message M-Pesa. Hata kabla nitoke pale BAT niliona message M-Pesa ya Shimanyula.
Tu sasa.
Pesa ngapi hiyo?
10,000. Anekeya, nimekuwekea 10,000, 5,000 naachia familia. Hii 5,000
Yeah.
Kuja game.
kama umemaliza mazoezi toka jioni ufikie asubuhi, uko kwa program. Kamwambia ndo natoka tizi, wache kwanza nifike kwa nyumba. Katulia, usingizi naye ndio hiyo ikanishika.
Saa hizi uko na 3, uko na 270,000.
Mtu wangu. Toa zile za kuku 2,000 nimekula kwa njia mama.
Zile fare.
Niko ka 250. Niko tu kwa nyumba tu mdogo mdogo. Kufika kwa nyumba nikaona simu ya team manager FC, alikuwa hiyo time alikuwa sijui ni alitokaga. Sikushika. Nikajua hapa
Noma.
Nano.
noma. Selebwa. Selebwa ndiye alikuwa hiyo time team manager. Sikushika. Nikapigia Moyoti. Nikamwambia naona simu ya mtu, najua ni kama kumelipuka. Akaniambia zima simu. Nikazima. Kafika kwa nyumba nafikiria itakuwaje? Kama yenyewe imepatikana nime double sign itakuwaje? Kazima simu, nikafungua saa 9 jioni. Fungua saa 9, mtu wa kwanza kunipigia alikuwa Shimanyula.
Oya.
Kaniuliza, Anekeya, mambo poa? Ushatoka? Nikamwambia nilikuwa nimelala ndo
Unaamka.
naamuka. Akakata simu. Nikajua huyu vile ameniuliza hivi kuna kitu anajua, lakini hataki kuniambia.
Anajua.
Katulia tu. After 30 minutes akanipigia. Kaniambia ulikuja ukasaini huku pre-contract ya 3 years. AFC wamekuwa hapa, tumekuwa na officials wao wananiambia, si pia si tumesaini wachezaji lakini wengine bado wanakuja. One of them ni Anekeya anakuja acheze playoffs. Sasa nashindwa, ulienda huko lini? Mtu wangu ikakuwa sasa sina kitu ya kumwambia. Kanyamaza, nikanyamaza. Na yeye pia amenyamaza anangoja nimwambie. Akaniambia kaa ukijua mimi sitakuachilia. Kaa ukijua
Ukijua.
mimi sitakuachilia. Na akaniuliza swali, walikupatia pesa ngapi hiyo mimi siwezi kupatia? Kamwambia tu kweli, huko mshahara walikuwa wananipatia 85, wewe ulikuwa unanipatia 40.
40.
Signing fee wewe ulinipatia tu ile ya macho 40.
40K, eh.
Huku walikuwa wananipatia 500 na wamenipatia 250, nishakula.
Washakupea nusu.
250, hiyo ni pesa. Niambia sawa, sikuachilii hiyo 250 na warudishia ile contract wararu.
Arua.
Wararue.
Wewe panda gari ufanye nini?
Kuja kachi.
Kazima simu.
Na ilikuwa ya ukweli.
Ilikuwa juu hao vile walifika, unajua hao watu hukaa pamoja. Hao umesaini nani, wewe umechukua nani, hivyo. Naona kazima simu Saturday, mimi ni mteja.
Sunday Anekeya ni mteja. Monday asubuhi ndo nafungua simu. Kwa bahati mzuri Selebo akanipigia akaniambia, enyewe si hatuwezi bishana na ule mtu, ule ni mafia. Shimanyula ni mafia. Sasa wewe ashaturudishia pesa yetu 250.
Tuachane.
Sasa wewe enda wachezee. Utakuja ukimali.
Na sasa salary amesema aje juu ni 40 na umwambia ni 85.
Mimi nilimwambia wewe unataka umeniharibia mshahara ya 85. Sasa hii 40 mimi sichukui. Kana contract yangu.
Ulimshow hivyo? Akasema nini?
Sema, usiseme hivyo Anekeya. Kocha amesema ni wewe anataka. So kwa hiyo 40 acha nikuongeze 30.
Ukule 70.
Kule 70.
70.
Kamwambia bado. Fikisha mali sio alikuwa anafikisha. Juu kwako hakuna signing fee. Fikisha 85. Ilibidi afike. Afike.
Alifika bei.
Alifika bei. Na tena sikuenda hiyo Sunday. Sasa nikaenda Wednesday. Hajaniongelesha Tuesday, hakuniongelesha. Wednesday after game, kumbe alikuwa anafuatilia. After game pale Narok, simu. Ushamaliza game? Uko wapi? Narok. Sawa. Kukata simu akaniwekea 20,000. Akaniambia ingia mtaa, sort familia ukuje. Kamwambia ndakuja weekend. Kapiga shughuli zangu hiyo weekend hata sikuenda. Kaenda huko tarehe 2. Tarehe 2 Januari ndo nilienda.
Ukaingia Homeboys.
Kaingia Homeboys.
Alikutumia do tena ama ni hivyo tu?
Alinitumia nikiwa sasa home 10,000.
Alikupea pesa ngapi?
Kamwambia mimi nilipita mpaka home kuona mom. Sasa niko hapa home. Sasa nitumie fare kaniwekea 10.
Nikuje.
Kaachia mama yangu. Kutoka hapo kwetu mpaka Kakamega ni mahali pa 150. Kaachia mama yangu 8,000. Kabaki na hii 2,000. Bado niko na kengine mahali.
Kuna kado mahali. Ukaenda tizi.
Kaingia mzee.
Walikureceive aje?
Hey. Kwa miezi 2. Hiyo pre-season miezi 2. Ndugu yangu nilikuwa na 82 kg. Nilikata nilikuwa na 75.
Juu ya mbio.
Juu ya mbio. Lakini ilinisaidia. Ilinisaidia. Mbio. Ulikuwa ukitoka pale asubuhi ni mbio. Jioni ball work.
So mna train mara mbili.
Asubuhi una train mara mbili. Asubuhi mbio, jioni toka pale lazima ukuwe na diklo. Diklo 2 kila siku.
Una meza tu.
2 kila siku.
Za nini?
Mwili ikakuja ikaadapt.
Nyinyi wote.
Sasa sijui hao wengine walikuwa wanafeel aje. Lakini mimi mwili ilikuja ikaadapt. Sasa ilikuwa tu daily. Siku ya game ni 4.
Ei.
Diklo 4.
Diklo 4.
Una meza.
Ndio at least nisikie niko na nguvu. Ndio at least nikiwa mwili inauma.
Hiyo ni juu mwili inauma.
Mwili inauma.
Ni military.
Hey, mwili ilikuwa inauma.
Games nazo unacheza.
Hiyo napiga tu lakini sasa kitambo wake.
Second half huko game ikienda kuisha, umeganda mbaya.
Na ina take time.
Inabidi kwanza unaom kideno. Deno unajua alikuwa anapiga lap 3.
Ndio mwili ingie.
Mwili ijue kuna kazi.
Ndio mwili wake mzuri.
Zake tu mwenyewe.
Tatu strong.
3.
Wah.
Hivyo ndo kulikuwa.
Na alikuwa anawashughulikia wachezaji.
Kila mtu alikuwa anakaa, kila mtu
Do nini? Do zako hamkufukuzana, hamkufuata, hamkuwa mnavutana naye.
do ilikuwa inachelewa ndio, lakini ilikuwa inaingia.
Inatoka tu vile mmeongea.
Inatoka, inatoka. Lakini sasa shida ilikuwa inatokea ukose tizi. Ja pale ukikosa tizi ulikuwa unakatwa 3000.
Ukikosa hakuna story.
Hamta bargain.
Tau papa mwenye alikuwa anakosa mwezi sio kuna negative.
Mzee unakosa 3,000 ukihata tu tizi moja.
Mara moja si.
Na anakujanga tizi yeye kuona tizi.
Hakuji, huwezi muona kwa tizi.
Yako shughuli zake.
Yeye aliandika mtu, brother yake ako pale anaitwa. Alimbuyia mpaka gari. Yaani kazi yake ni kuja tizi. Si uko na gari, usiseme huna fare.
Aone nani ameingia nani hajaingia.
Enda,
Usiseme ati oh, kama ni chai kuja ukunywa hapa kwa hoteli.
hoteli yake.
Si uko na gari, kama ni mafuta chukua hapa.
Hata kazi yake ilikuwa ni hiyo.
Kufuatilia tu do.
Yeye akuje tizi akae. Anakuja na kiti yake akae.
Ana watch tu tizi.
Mtampata hapo.
Daily. Akosi.
Daily. Kukue kumenyesha, hakujanyesha. Yeye
Akakuja.
Atakuja ndugu yangu. Daily. Kuja akae. Kuja akae. Aone ule Ogutu ule papa ule. Ana behave aje kwa tizi. Ako ready kweli? Ripoti itafika.
Kwa Shimanyula.
Anekeya amesainiwa. Ako aje? Ule hatatusaidia. Ripoti itafika. Shimanyula huwezi muona kwa tizi.
Lakini siku ya game yuko.
Siku ya game atakuja. Lakini ako na ripoti ya kila mtu.
Anajua.
Anajua.
Na kudeal na yeye ni rahisi from experience yako.
Chali mpoa sana.
Ni msee mpoa, straightforward.
Chali mpoa sana. Ah, chali mpoa sana.
Anapenda ball.
Ni vile kidogo hakusoma. Masomo kidogo kizungu.
Ana.
Hata ukimtext atakupigia.
Aelewi. But anajua anapenda ball. Anataka ball iendelee.
Anapenda ball. Ukimtext atakupigia. Haezi kutext.
Text a message.
Lakini akikwambia atakufanyia hii, atakufanyia. Atakufanyia. Chali mpoa sana.
So ulikaa Homeboyz for how long?
Contract nilikuwa nimesign contract ya 3 years.
Ulikaa miaka 3.
3 years. Lakini si kukaa 3 years.
So Muyoti alikupata pale? Hukukaa 3 years.
Muyoti akikuja nilikuwa nimetoka.
Ulienda wapi?
Nairobi. Kuja Nairobi.
Uirudi. Nini ili happen ukatoka Homeboyz?
Sasa ule kocha alikuwa amenichukua Homeboyz. Mike Muiruri. Alikuja kidogo, bahati yake ikakuwa ni mbaya. Aka lose lose. Unajua ule chali pia apendagi ku lose. Shimanyula.
Shimanyula.
Akamwambia kama huwezi perform tuachane roho safi. Wakaleta Ngata. Alikuwanga Tusker, akaenda Moroni.
Mkata.
Ai!
Yeye ndo alikuja na Lavasa?
Lavasa amekuja nyuma.
Oh, okay.
Ule mzee kitu niliona.
Umiyuji.
Eh?
Si Muyuji uchali.
Muyuji. Kitu niliona. Wala alikuja first leg ikienda kuisha. So hiyo first leg ilikuwa inaenda kuisha na alikuwa nimepiga game kadhaa. Akakuja akachange kila kitu.
Alikuja na wachezaji wake?
Wa Uganda.
Alikuja na mtoi wake. Alikuwa anatembea na mtoi wake sana.
Alikuja na Mandela. Alikuwanga Tusker akaenda wa Mandela. Kumbe shughuli yake ilikuwa ni ya kubet.
Huu Nkata.
Kwa nani aliingiza nani aliingiza huu defender wa Homeboyz kwa noma?
Mbaya. Ilileta noma.
Chikati. Sio Charlie. Na yeye alikuja na akakuja na assistant wake. Tena
Wote wana bet tu.
wale watu walikula vizuri wa.
Shughuli.
Watu walikuwa wanaekelea wana kwa game. Hawezi kosa mita yake 3 pa game. Na ule kijana wake.
Yana bet tu. Na nyinyi wachezaji hamuongelei, captain anaongelea sema mbona mnatoa kina Anekeya?
Okay.
Sasa ndio amekuwa akitusaidia.
Ndugu yangu pale, uzuri wa toto. Uzuri wa toto ule chali. Yeye haezi aingilia mambo ya coach.
Coach.
Ati upate anamkwambia ingiza huyu, toa huyu. Ana. Sasa ni wewe coach.
Wewe amua.
So coach kama hutaki Anekeya, umtaki. So uko na mradi. Uko na mradi.
So alikuwa anachezesha Waganda wake. Nao anawauza mbaya.
Mtu wangu kama mimi nimepiga right back hizo game zote. Amechukua offensive ndiye anapiga hapo. Tunapigwa tu. Offensive ako hapo tunapigwa tu.
Huko kwa bench tu.
Kwa hapo kwa bench. Sometimes kwa terrace huko. Sometimes kwa terrace.
Kutia chini mbaya.
Akakuja sasa akaniekelea jina. Unajua hizo mimi na hizi jokes zangu hizi. Unajua mimi nilikuwa naingia grao. Oh, tunacheka. Mimi na Alan Situma. Tunacheka, tuna fun. Akakuja akaniekelea. Huyu ni Pepe Kalle. Unajua Pepe Kalle, unajua huyu musician huyu. Akaniekelea Pepe Kalle. Hiyo jina ikastick.
Ikastick.
Sasa watu walikuwa wananiita Pepe Kalle.
Kwa tizi.
What is?
Na akili yako isha check out. Sasa wewe ushatoka mentally hauko hata.
Mimi siko.
Wewe unakuja tu juu ya do.
Niko hapo juu ya do na naona contract pia. Napata. Alafu pia nilikuwa nimesema, si huyu chali anitambui. So mimi ni kwa fan. Kama ni friendly, kuja nikuchenge nipige pass.
Uko serious sana na
Alafu pia alikuwa mjanja. Friendly. Hakunipatia, si mimi ni right back. Ai, utapata amenipatia namba 8 huko.
Ati namba 8.
Anakushikanisha.
Ananishikanisha.
Ucheze kwa shimo.
Na ananipatia dakika 5 za mwisho.
Si ndio uonekane uko mbaya.
Kama ni 1 hour, 1 hour. Mimi nitaingia dakika 5 za mwisho.
Umekuwa tu kiwomu huko nje.
Sometimes anaweza toa Alan. Mbia, Alan come. Anekeya strike number 9. Naingia hapo
Na huyu brother wa Shimanyula hakuna kitu anasema.
atasema nini? Yaani watizi.
Anekeya amewekwa strike.
Lakini yeye alikuwa akikuja tizi anaona kila kitu. Lakini hata yeye pia alikuwa ananipigia. Ananiambia Anekeya, yenyewe kocha kutambui. Lakini mimi nakutambua. Alikuwa ananiambia na kwa hii timu hautatoka. Hautatoka. Amenipatia dakika 5. Striker nimepiga bao, nimepiga assist. Sasa anashindwa huyu mtu.
Tena huyu jamaa nini?
Huyu jamaa ni nini? Hizo dakika 5 labda Alan, ama striker wengine wajakuwa. Ametoa midfielder. Piga hapa deep 6. Napiga ngoma, stopper. Napiga lakini right back.
Hawezi kakuweka.
Haizi.
Anajua ukileta ile cross yako moja ni bao.
Haizi. Lakini nilikuwa naingia tu hivi kwa hiyo namba amenipatia. Mafans wangu walikuwa pale juu. Alafu pia nilikuwa nimepata watu akina Alan pia walikuwa wana encourage. Apiga ngoma. Nasema wewe ingia hapo enjoy. Enjoy. Sasa ikakuwa hiyo mwaka ndo tunaenda hii ni nini ilikuwa inaitwa Super Sport ama hizi timu
Top 8.
Super 8. Ni top 8 ndio?
Hii tournament ilikuwa inapigwa timu 4 za Kenya, timu 4 za Tanzania pale Nakuru. Akaita list, akaita list. Hapo mwisho watu 22 akasema, huu mtu wa 22 ni Pepe Kalle. Kaenda. Ndio ilikuwa. Tukaenda tukapiga ngoma. Si kupiga hata game moja. Si kupiga hata game.
Ulibebwa tu.
Yaani nilibebwa tu. Lakini nashukuru. Zile vitu alikuwa ananifanyia kumbe naye Mungu alikuwa anafungua njia mahali.
So nini kahappen?
Sasa mimi ikabaki, after hiyo tukarudi. Mimi nikaenda kwa watoto nikamwambia kuko hivi na hivi. Yenyewe huko chenyewe anitambui. Wacha mimi hizi game zimebaki 3. Nifanye nini? Nimuondokee. Lakini do yangu wewe utanipatia. Akasema ni sawa. Nika terminate contract. Nikakuja nikakaa hapa mtaa hapa.
Na alikupea do ya kweli?
Alinilipa miezi 3 mbele. Nikakuja nikakaa.
So ulirudi home na kama ruabe.
Mimi nikakuja tu nikakaa kwa nyumba. Kazi yangu ilikuwa tu kuamka niangalie kienyeji yangu hapo, mboga, pike nikule basi.
Kuamka na kudishi na kulala.
Sasa nimekaa hivi asubuhi Saturday nimelala. Nani akanipigia? Solo.
Wa wazito.
Akanipigia. Anekeya uko wapi? Nikamwambia niko Nairobi. Unafanya nini Nairobi? Uko Homeboyz? Nikamwambia yule kocha ako pale anitambui. Sasa mimi niko tu hapo. Hebu kama Toyoyo. Nikaenda.
Ulikuwa uko fit.
Sasa hiyo match fitness sina, lakini niko fit.
Uko na experience.
Match fitness ndio hakuna.
But experience.
Lakini kuwa fit, physically fit. Niko vizuri. Kumbe hao pia wameshuka.
Wako NS, sasa wanatafuta timu ya NSL.
Wameshuka kutoka Premier.
Wanatafuta timu ya NSL.
Wanatafuta timu ya Premier, ya NSL.
Na kuwapandisha sasa.
Walikuwa wanataka wazoefu, watu wanajua kucheza.
Bas. Tukaenda tukaongea. Nikafikiria ni jokes. Nikapigia, nikafanya uchunguzi, akaniambia tupatane Monday na ukuje na ID peke yake.
Haja kuona bado.
Solo ni mtu ananijua. Solo ni mtu ananijua. Hii Sunday hii nilifanya uchunguzi. Huyu Solo anataka kunipima ama kuna do hapo. Mtu nilipigia ule Mangala ule.
Mangala ni unajua ni chali yangu sana. Kaniambia pale kama unaenda enda kuna pesa. Ndio hivyo Monday nimerauka. Kaniambia tupatane, kuna ofisi yao iko pale Mombasa Road. Hapo tu Airtel hapo. Tupatana hapo, tulipatana hapo na Ambulwa. Tulikuwa hapo na Ambulwa, Orem. Alikuwa nani mwingine? Washington huyu Munene alikuwa Ule fullback, left back.
Ule fullback.
Bas, tuka negotiate.
Wakasemaje?
Nimpe kitu. Wakanipatia signing fee so 3.
Hapo tu mchezo mchezo. Wewe ulikuwa unadhani ni
NSL.
Kijokes.
jokes.
Kijokes akaniandikia check.
So 3.
Timu ya NSL.
Salary? Timu ya NSL. Salary?
Ilikuwa ni 65.
Wewe ulikuwa unaona ni mchezo yani.
Kijokes. Na kwa ile contract kulikuwa ni ukipiga bao thao 3.
Wow.
Ukipiga assist thao 3.
Juu ya mshahara.
Na allowance ya game.
10,000. Mungu naye ni nani? Mungu naye
Wewe ulisign.
niliwaka hivi. Na akasema after kusign tulikuja hapa tao na hiyo check. Mimi nakuja tu tao lakini hii check.
Unaona ni uongo.
Naona ni kani fake.
Hii check unajua
Ta bounce.
Hujaipewa check.
sijai shika check. Hata nakuja hapa alikuwa ametutuma kwa hapa tao ni nyingine inaitwa Sumac.
Hiyo bank house.
Kufika hapo naambia hao machali nimetumwa na nani Solo. Ni nini? Amesema niletee kitu. Huyu chali akaiangalia akajua hapa nimepatikana. Akasema kaa hapo utulie. Sasa kidogo kidogo nikaona Wambulwa pia amekuja na yake. Nikajua basi ni kitu real. Kaka hapo hiyo check ilikuwa hapo ikaiva na siku moja. Toka niliingia hapo saa 8. By saa 10 nilikuwa natoka hapo na so 3 yangu kwa bahasha. Nateremka nayo mtaa. Na akasema endeni mkae chini hii mwezi tupa viatu za ball, usishughulike na mambo ya mpira. Focus kwa season. Na hivyo ndio nilifanya. Kazi yangu ilikuwa tu ni kuchuna kidogo kidogo, kanyama kakuku, kanyama kakuku, kakienyeji, kanyama kakuku, kakienyeji.
Unakula tu poa.
Mdogo mdogo. Najiprepare. Ina hiyo season, naye niliwaka. Niliwaka.
Nasikia kwa hiyo timu yenu ati ilikuwa mkishinda game allowance inapanda.
Game za mwisho ilikuwa ni 20.
Wa.
20.
Na mnapiga watu game 4 zikifuatana.
Game na kwa mwezi huu uko na 20 20 mara 4.
Salary bado hujashika.
Hiyo ni 80.
Na bao imefungwa, Anekeya ni assist.
Hiyo ndio
Bao 3, bao zimepigwa 3, Anekeya amepiga free kick moja, assist 2. Nilikuwa na thao 9. Lakini sikuwa nakula peke yangu. Sikuwa nakula peke yangu.
nagawia timu.
Tulikuwa tuna at least na buy maziwa. Juu huwezi kuwa peke yako. Unaona? Tulikuwa ni teamwork.
Manze sema mlikuwa mnafurahia hata kuingia tizi tu.
Tizi ilikuwa inapigwa.
Ni do tu pale.
Tizi ilikuwa inaanza 6. Lakini mimi nitatoka pale Kariobangi South 4.
4 jioni.
4 asubuhi.
4 asubuhi.
Tizi ilikuwa 6 ishaanza 6 asubuhi.
Tizi inaanza 6 asubuhi.
Ngoja, 4 ushatoka.
Nimetoka. Niko kwa nduthi.
Buda uko na 40K hii weekend bana.
4:30 niko pale Toyoyo. 4:30 niko pale Toyoyo. Ndio ujue ikujangi rahisi. Buda 4:30 niko pale Toyoyo. 5 niko pale ground and kuna floodlight. Niko pale napiga set pieces.
Una practice tu.
Piga free kick tu. 1 hour. Na ujue ule kipa ako hapo ndani. Huyu sasa yako KCB. Aka ka kijana ka Okongo. Otieno, Big Zanti. Hiyo time alikuwa anakuja tu kutrain. Sasa si tulikuwa tume make deal. We come, nikipiga assist, si ni thao 3. Thao 1 ni yako. Na kalikuwa kanarauka.
We
Kanarauka.
Alafu anakuja kuna game zako weekend.
Kalikuwa kanarauka daily. Daily. 1 hour. Kuanzia 5 mpaka 6.
mpaka 6.
Iko tu kwa set piece. Kila mahali, hapa tu nje ya D, kila mahali. Corners, kila mahali.
Filiu Boys nikimmeet Thika, hata kona hawezi piga. Nikimcheki Wazito akipiga set piece kama ni mbaya ni chuma.
Bao.
Sikudanganyi. Ilikuwa ni kama ni jokes, vile anasema ni kama ni jokes. Sikudanganyi.
Alafu after training walikuwa wanaweka thao ngapi? Makipa walikuwa wanne. Wanaweka thao 4. So leo anakuja anaweka thao 4. Hapa. Anapatia mtu anashika. Ananipatia ball ngapi?
5.
Goalkeeper A. Ukimfunga hizo ball 5, chukua thao yako weka kwa socks. Na nilikuwa nawafunga wote. Wote. Na hiyo season. Hiyo season. Kila penalty. Hata Musa Masika alikuwa kwa hiyo team. Lakini alikuwa penalty ikipatikana, ananiletea mpira. Na nilimaliza na 14 goals.
Times 3K.
Fullback.
Fullback.
Set piece Na penalty.
na mapena.
Na nilikuwa na wakia. Kwa na wakia. Si rahisi, haikuwa rahisi.
So mkabeba league.
Tukabeba.
Nini kape?
Leo Kumbi akakuja.
Oh.
Kumbi akasema Anekeya ni mzee, haezi kimbia.
Alikuzeesha.
Fullback ako na bao 14.
14 bana jo. Hey. Huyo ndo kocha alifanya, si kwa ubaya, lakini huyo ndo kocha alifanya kidogo morali ikashuka.
Huyo Okumbi tu.
Okumbi. Juu hakuna vile hata Man City. Guardiola akikuja alikuwa anasema ule Mendy ni mzito, si ndio? Lakini Mendy kuna time aliperform na ile weight yake.
Hivyo tu vile yuko.
Aliperform. So Okumbi akasema Mimi ni mzee, siwezi kimbia.
wewe ni mzee.
Maana unajua nikamuuliza swali. Bao 14 zilikuja aje? Na assist nilikuwa na 18.
14 goals, 18 assists.
Full back.
Na anasema huwezi kimbia.
Anasema siwezi kimbia. Kamwambia it's okay. Wewe ndio master kwa hii movie. Iko sawa. Jamaa tukatrain. Tukatrain pre-season, tukatrain. Tukatrain. Watu wanaletwa tu. Wengine wanakatwa, watu wanaletwa tu.
Wase wamesaidia, yani wameperform.
Au fullback walikuwa gora hawa, au left back. Sibomana.
Sibomana.
Akakuja. Akakuja ako na injury mguu zote. Lakini wakakata Munene
ndio acheze.
Ndio acheze.
Na ako na injury.
Ai, sasa pia mimi yangu pia mimi ikakuwa sasa mimi pia mimi. Na vile niliambiwa mimi ni mzito, ikakuwa sasa hapa ni noma. Najipatia tu roho lakini haiko. Naitafuta lakini haiko. Ka train. Ligi inaanza weekend.
Ndio walileta kina Isuza sasa, si ndio?
Hey, Isuza wamekaa. Ligi inaanza weekend, Saturday. Tuko home. Tuko home. Wazito versus Nzoia Machakos. Hiyo wiki nimejipsych. Sasa unajua anashajua, watu washa hii mambo ya recruitment imeisha. Sasa nikafocus, nikajua niko kwa team. Nikafocus. Monday tizi friendly. Tulipiga tizi asubuhi, friendly jioni. Kapiga assist zangu 2. Tuesday tizi. Jamaa Wednesday. Wednesday hiyo siku sitaikumbuka. Wednesday. Wednesday sasa unajua inakuwaga Wednesday, Thursday, kikosi Thursday. Friday inakuanga tu ni kumalizia.
Nyoso tu.
Wednesday tumemaliza tizi. Niko kwa nyumba nasikia rumba yangu polite. Nimeingia WhatsApp. Nimepata na text ya Solo. Coach amesema uko kwa program.
Text.
Text.
Mtu alipiga 14 goals, 18 assists. Text.
Text. Kwa WhatsApp.
Alikutumia text.
Tumemaliza tizi, hakuna mtu ameniita. Nimeingia kwa nyumba ndo napatana na text. Kamwambia hivyo ndo umeamua.
Akasema si mimi ni coach. Nikamwambia sawa. Katulia. Thursday kaingia tizi. Kuingia tizi kaona Karim. Kumbe walikuwa wanangoja Karimu afike.
Nzigimana.
Na Karim ako na injury pia mpaka groin zote mbili.
Hayuko.
Hajakuwa akicheza. Thursday nilikaa nje session mzima. Nje tu, yani niliwarm nikakaa tu hapo.
Karima na train.
Ana train, ameingia mpaka kwa first team.
Na ulikamkujuaje wasa wameumia? Ama unaona tu akicheza?
Si unaona mtu akikimbia? Unaona tu huyu ana injury ama unaona tu.
Easy.
Thursday jamaa ameingia kwa first team.
Hajakuwa the whole pre-season, nothing.
Hajakuwa the whole season. Na mali alikuwa, si alikuwa ameenda ile vepa ya Viper, ile ya
Ya UG.
Ya UG.
UG. Na ikaisha mapema sana. Na akaenda kwao, hakuwa akicheza.
So akatolewa home akuje.
Ndugu yangu, kumbe ilikuwa ni mradi. Na mimi sijui. Kizee nakatwa Friday. Na window inafungwa hiyo Friday.
Hakuna mahali unaweza enda.
Window inafungwa Friday usiku saa 6. Anapatana na barua kwa WhatsApp release.
Barua.
Kwa WhatsApp ilikuwa noma.
Wakasema nini?
Sema hii mpira afadhali kae. Na bado niko na miaka ngapi?
2 kwa contract.
2. Miaka 2.
Okumbi the whole time hakukuongelesha.
Hakuniongelesha. Sasa ana deal na Solo tu. Kaambia Solo kama hivyo ndio umeamua, sawa. I wish you all the best.
Unge wasu.
Ndugu yangu, hii pesa ni shetani. Do kidogo ilikuwa shetani. Mtu nilichukua kuwa kama lawyer, ndugu yangu, kumbe
Ni lawyer wa team.
sasa mimi nafanya kazi ya bure. Nafanya kazi ya bure. Mimi nimepeana 5000 yangu ati oh, waandikiwe barua. Kumbe Solo barua ilienda ndio. Lakini Solo naye amepeana so 2. Sasa utafanya nini?
Hakuna.
Hakuna.
Maisha.
Mimi nikasema basi, washaamua, washanikata. Nikarudi kwa nyumba. Hata siku train, nikarudi kwa nyumba. So mimi nikasema mimi na football done.
Done. Na mpaka leo hujairudi tena.
Sasa mimi niko kwa nyumba nimetulia, nikaona simu ya Salim. Sasa alikuwa Mathare. Sijui nani aliambia Salim Okumbi amenikata. Uko wapi? Anekea kwa nyumba. Kuja go one sahi.
Haya, shikilia hapo. Wazee, kama mnataka kuona part 2 ya hii interview itabidi mkam muicheki, mkam follow show, msub. Mdagala, shikilia hapo, nitakukumbusha pale tulifika. Tutaendelea. Asante kwa kukam kwa show wasee, The Exit. There you have it, mazee.
Thank you.